Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Kama ilivyo ada, awali ya yote wale watu wa kahawa, wasaa ndio huu, na kwa kuwa ndio tumo mwanzoni mwanzoni mwa kufungua mwaka, nimesema hatutakuwa tunatawilisha, basi na wao wahimize himize. Tangulia kusema katika juma lililopita kuhusiana na somo ya Ramadhani. Tumetoka kwenye mwezi wa Ramadhani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwa ni chuo maalum kwa waumini. Matokeo ya chuo hicho, waumini wakimaliza Ramadhani wanatarajiwa kuwa watakuwa wanamcha Mwenyezi Mungu. La'allakum tattaqun, ndilo lengo la kuwekwa saumu ya Ramadhani. Mwisho ni watu wawe wanamcha Mwenyezi Mungu. Katika kila amali, muamala utakaotenda, basi iwe unamtanguliza Mwenyezi Mungu. Ikiwa unauza, basi uwe umche Mwenyezi Mungu katika uuzaji wako huo. Kama bidhaa za kupimwa, basi usipunguze vipimo ukaingia kwenye watu wale wailul lilmutaffifin, adhabu kali itawathibitikia wale wanaokhafifisha, wanaopunguza punguza vipimo. Na kama watu wa vimiminika, mathalan maziwa, basi usichanganye changanye na maji. Mche Mwenyezi Mungu. Almuradi kwenye biashara huko, basi usitafute namna yoyote ya ghiba kumdhulumu mwingine. Na kama wewe mwajiriwa kazini huko, mmekubaliana kazi inaanza saa fulani, ima saa 2 mpaka saa 8, basi uhudhurie, na sio kuhudhuria tu kazini, bali uchape kazi. Usimwibie mwajiri wako wakati wake, muda wake wa kazi alokupa. Na pia wewe mwajiri, tekeleza haki za mwajiriwa wako. Ikifika muda wake wa mshahara wake, ujira wake, basi mpe. Bwana Mtume sallallahu anasema a'ti al-ajira ajrahu, mpe mwajiriwa mfanyakazi wako, mpe malipo yake, kabla an yajifa irquhu, kabla jasho lake halijakauka. Mkubaliana kazi hii Muda huu na tutapeana kiasi kadha. Sio tena kashamaliza unaanza kumzungusha zungusha, mpe. Hiyo ndo utakuwa unaitekeleza kivitendo Ramadhani yako, isiyo zile huruma zile za ukiwa na kokwa mbili za tende ukampa mwenzio wakati wa kufuturu mwezi wa Ramadhani, kule sio ulikuwa unamdanganya Mungu. Saumu sasa hivi tumetoka sasa, tuliojifunza zile huruma tulizojifunza ndani ya mwezi wa Ramadhani tuje kuzitekeleza kipindi hiki. Kwa hivyo hakikisha kazini kwako unafika kwa muda mliokubaliana, na sio kufika tu, bali unatekeleza majukumu yako, unachapa kazi. Na pia hivyo hivyo mwajiri, hakikisha unamlipa yule mwajiriwa wako, mfanyakazi wako kwa mikataba ama kwa namna vile mlivyokubaliana, pasiwepo tena na riba. Kwenye udugu hivyo hivyo, ndugu atekeleze haki za nduguye. Maana hutokezea wakati mwingine, huyu si ndugu yangu tu, basi anaweza akamdhulumu, humfai chochote. Ukiuliza damu moja ni haki yake, mpe. Heshima yake mpe, usimvunjie heshima yake. Mpaka itukute tena Ramadhani nyingine tunapata fursa ya kuingia kwenye chuo. Kwa hivyo kipindi hichi ukiharibu ukienda kinyume, maana yake unaiharibu saumu yako. Ilikuwa wakati ule mwezi wa Ramadhani unamdanganya Mwenyezi Mungu, unamnyenganyenga tu, Mungu kaiweka hiyo, kimalizika tu Ramadhani, ukifanya tu takwa ipo, unamcha Mwenyezi Mungu au ndio unaongopa, unauza mtumba wako umechanika mahali, unazungusha zungusha kanyaboya, unapiga au sema ataingia mwenye mkenge huo. Wana maneno sema mruga ruga ukaja. Ujanja ujanja mwingi, simu ile unabadilishia, unaweka kava jipya tu. Lakini mule ndani mule mashine ile au kitu hicho umekiona Samsung hiyo bwana, macho matatu, kumbe kava akiondoka imekula kwake. Saumu yako unaiharibu. Kwa hiyo itakuwa saumu yako ilikuwa umeshinda tu na njaa pamoja na kiu. Ili saumu yako ufaidike, unufaike nayo, sasa hivi uifanyie kazi, ujipambe na ule ukarimu uliokuwa nao mwezi wa Ramadhani. Ulikuwa unaogopa, ukiongopa saumu yako itaharibika. Basi sasa hivi usiweke uongo huo, epuka. Mwezi wa Ramadhani ulikuwa maneno machafu umejizuia nayo, basi Ramadhani imeisha, endelea. Tumejifunza kumbe tunaweza, atutuwekea Mwenyezi Mungu kuwa kumbe tunaweza kuacha uongo, tunaweza kuacha wizi, tunaweza kuacha usengenyi, kwa sababu mwezi wa Ramadhani tulikuwa tunaogopa saumu yetu. Sasa tuendelee kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kama tuliweza kujizuia na urongo, usengenyaji katika mwezi wa Ramadhani, basi sasa ndio hiyo sasa tabia yetu tumeacha moja kwa moja.
Isiwe katika wale ambao wanaambiwa bwana huyo kubali ile asalamu yake, basi asalamu alaikum mkubalie, hayo mengine yote mwachie mwenyewe. Na hata hiyo asalamu alaikum pia itazame ni 50-50. Pengine asalamu alaikum inakuwa ya paka, tasbihi yake vichwa vya dagaa, panya akawa anaona paka sasa hivi kasilimu, ana tasbihi ya vichwa vya dagaa. Sasa iliwezekana ikawa hivyo, ile asalamu alaikum yako asalamu alaikum wataka kumuingiza mkenge. Tulinde saumu yetu ili ile kazi yetu ya saumu isiwe bure. Kule kukaa kwetu na kiu, kukaa kwetu na njaa mwezi wa Ramadhani kusiende bure. Faida ya ucha Mungu kaiweka wazi, inna lilmuttaqina mafaza. Mungu anatutaka tuwe tunakuwa wacha Mungu, tunamuogopa yeye, kwa sababu kufaulu kote kwenye maisha yake duniani na akhera, kufaulu kuko kwa wacha Mungu tu. Siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiwekea mnada, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Siku hiyo haitafaa mali wala watoto. Mali yako hiyo, una mali utakapokuwa kama Bill Gates vile, lakini haitakufaa siku hiyo. Uwe na watoto wengi hawatakufaa siku hiyo, ila kitakachomfaa mtu siku hiyo, man ata Allaha biqalbin salim, yule atakayemwendea Mwenyezi Mungu na moyo uliokuwa salama, huyo ndio mcha Mungu. Ndio hao innal muttaqina mafaza, hakika wana watapata wacha Mungu kufaulu. Faida ile ya kufaulu ni kwa wanaomcha, wanaomwogopa Mwenyezi Mungu. Iwe mbele za watu, uwe peke yako, hakikisha unamwogopa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ittaqillaha haithu ma kunta, mche muogope Mwenyezi Mungu popote pale utakapokuwa. Isiwe kuna maeneo na watu wanakujua pale, basi eneo lile ndio kwa mcha Mungu sana, tasbihi nzito nzito, Allah Allah nyingi. Hakiki walali huko wanakujua nani, unamwaga radhi. Ittaqillaha haithu ma kunta, mche Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa. Hakika mwanadamu kaumbiwa kuwa na ana mitelezo, makosa, kukosea ndio katika tabia ya mwanadamu. Sasa ikitokezea umeteleza, wa atbi'i sayyi'ata alhasana, haraka fatilizia jema, tafuta jambo jema ufanye. Kama ulimkosea mtu muombe msamaha, na hakikisha unatafuta jambo lolote jema, lile jema utakalolitenda na kule kutambua kwako kuwa ulimkosea ukamwomba msamaha, tamhuha, kwa Mungu lile analifuta. Lakini mwisho kabisa, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, tangamana na watu, ishi na watu na tabia njema. Hapa ndo kunapokuwa na mgogoro. Vijana wengi anakuwa mwepesi, ataswali huyo, atakuwa na tasbihi nene nene na nini, lakini hakai na watu vizuri, hakai na watu vizuri. Uchamungu wake unakuwa kama vile kama Mchuzi ule shata shata, halafu umewekwa mchele tu, sio umepikwa wali ya mchele. Kwa hiyo mchuzi unapotea bure. Unatakiwa unavyoishi na wenzio, wakubwa wadogo, mtaani kwako, basi wewe uwe na tabia njema, sio kijana wewe na swali lakini swala tu lakini huyo ukimpa kitu kimekwenda, au unapita usalimiwa tu pale mtaani, wewe ndo wewe, alafu unasema mtaa huu wanga tu, huwajali wale watu. Maagizo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mcha Mungu ni yule ambaye anaishi na watu na tabia njema. Hakikisha lugha za sasa, hatujachelewa. Madhali tuna uhai, pumzi zetu, tuna siha, basi tuhakikishe tunatengeneza. Kama pale mtaani tulikuwa sisi hatusalimii, ndo tuwe wenye kusalimia, ama tuwe wema. Sio wema wetu kwenye nyumba ya Mungu tu msikitini, tushatoka pale kila mmoja na lake, tabia zetu zikawa ngumu. Tupate faida ya saumu zetu kwamba tuhakikishe popote unapokuwa unamcha Mungu, ukifanya kosa unafanya haraka kulirekebisha lile kosa, utafuta ule ubaya, lakini mwisho hakikisha unaishi na watu kwa tabia njema, unatangamana na watu, unafahamiana na watu, isiwewe tena yule watoto na wanakukoa. Tuwe wema. Wafakana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wenye kusikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mema.